Naomba msamaha ya kwanza ya kwa ukweli mamangu anakuanga mchawi. Kwanza leo tutaenda kubadilika. Asanteni sana.
Tunashukuru sana. Tunashukuru Lanes kwa kuwa ulikubali kutusamea. Tunashukuru sana. Tunaomba msamaha, tusamee. Tumeshukuru kwamba wewe uko na roho ya utu. Tunashukuru sana. Kwa daktari wako tunasema asante pia. Tunashukuru.
And for sure, thank you so much, my doctor, for standing with me. Since the first day that I saw you from YouTube with the Bi Kenya, I had encouraged from the work that you have been doing previously. I had also like, why should I not try? Why don't I try also? So that you can save my life, you can save everything for me. So actually, the doctor is, you're the best for sure, because as you can see, I have gotten everything. This I have the logbook here, plus the money I have it, I have received. So that's I can tell the people who are passing the same story, like to have patience, to seek help. They can find other people who can help, like doctor also. Yeah, thank you so much, my doctor.
Mambo yake daktari ni hatari kwa sababu Lanes, umeonaje kwa sababu sijui kama umekuwa ukiona ama umekuwa ukiogopa.
I know the work of my doctor. Yes, this is the work of my doctor now.
Unajua wanasemanga ukiwa kwa upanga utakufa kwa upanga. Chochote ambacho maovu ambayo unatenda
Bi Kenya hapa. Hapa.
Sasa wacha niamshe huyu.
Yote yenye nimeona ya leo hapa yamenistua.
Na malipo ya uchawi ni kama mnavyoyaona hapa.
Sasa wacha tukaamshe huyu na aweze kuona watu wake wamerudi miguu ikiwa sawa.
The witch, the idiot.
The pretenders.
Wow, my sister. Thank you, doctor. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you, Lanes. Thank you. They're still sorry. Thank you so much. Thank you.
You're wasting my time. Thank you so much.
Wacha nikaamsha hawa.
The pretender.
Waamshe tu taratibu wakae pale ili tuzungumze.
Unajua Wako na bahati sana kwa sababu wako na bahati sana.
Simamishe juu.
Mshe mcha pole pole.
Wako na bahati kuu sana, kuu sana, wako na bahati sana. Msaidie vizuri, mshikilie vizuri tu kwa utaratibu. Kwa utaratibu, kwa utaratibu.
The pretenders, eh? Deserving their place.
Kwa utaratibu.
Asante.
Thank you.
Kwa kuwa shemeji, asante.
Yes, Maingo.
Kwa kuwa hapa sasa ilikuwa imenishinda hivi nitafanyaje? Nimempigia daktari mwenyewe tunafanya naye kazi ya familia. Kaniambia hapa haiwezekani kwa kuwa ya kusomea mambo kaya hivi binadamu anaweza akamea miguu zingine. Sasa hapo nilikuwa najua ni mambo ya uchawi. Lakini asante kwa kuwa umewaleta hawa watu, ingawa siwafahamu, lakini asanteni sana. Asante kwa kuwa umewaachilia ndugu yangu hapa. Na najua hiyo familia ya huyo binti itaacha hii kazi ya uchawi. Sasa kakaangu, umepanga aje sasa? Tutafanyaje kwa shemeji? Tutamwacha hivyo ama utaomba msamaha?
Naomba msamaha kwa hayo yote tulifanya, na tunashukuru mmeturudisha hali yetu. Ndio.
Sasa kitu ambacho nitawaambia, unajua Mwenyezi Mungu anapofanya kazi yake kila kitu inakuwa sawa, lakini tunashukuru sana na tunafurahia sababu kama wameamua kurudisha na wamepata adhabu ambayo ilikuwa inatakikana ndio ili waweze kusikia. Nashukuru sana sababu umeona vile kazi imeweza kukua na dada amenyenyekea akasema akaomba sana msamaha. Na vile amevyoomba msamaha nashukuru sana kwa hiyo kazi nzuri ambayo amefanya, na tunashukuru zaidi kwa sababu wamejifunza funzo kutoka hapo. Wamejifunza funzo kutoka hapo mwanzo na kila kitu itaweza kukaa sawa, sababu Hakuna kitu kigumu.
Hakuna kitu kigumu katika hii dunia.
Na wakijitolea vile wamejitolea na kuweza kufanya kitu ambacho kurudisha, wangekuwa warudisha hivyo mwanzo ingekuwa vigumu, lakini angepata.
Na haya masaibu yote hawangeyapata.
Lakini juu wenyewe ndio waliweza kuyachagua, nikasema kwanza watangulie waonje hayo masaibu ambayo wameweza kuyapata.
Ni kweli.
So msichana wangu ameweza kupata vitu zake na sijui kama haja confirm mwanzo.
Ndivyo naona.
I have not yet confirmed to my doctor.
Wacha confirm ili ndio tuweze kujua nini ambacho yeah, kwa sababu anaweza fikiria daktari amempea karatasi ya hospitali, kumbe si ya hospitali, ni vitu zake ambayo nimemkabidhi hizi akaweze kuangalia.
Confirm kwanza kwa sababu ni vizuri kuhakikisha. Ehe. Ama anaweza kuwa amepewa composition ikiwa imeandikwa pale, akifika kwa nyumba apate kumbe ni maandishi.
Yeah.
So chochote ambacho utakachofanya kwa hii dunia utalipia hapa hapa duniani.
Wait. You know, I can't believe my eyes. Eh? I can see
Umeona kila kitu kipo.
the logbook is in. But my doctor, about the money.
Ah, pesa zinataka watume, ili ndio maana nimewatoa kwa sababu hizi karatasi anapoziona hivi na ziko sawa, na sitaki kupoteza wakati kwa sababu zipo sawa.
Yes. Mm-hmm. They're wasting my time.
Unajua ni zinaposhika hivi ziko sawa,
Yeah.
zipo sawa na unafurahia. Sasa
I'm waiting for the money, my doctor. You know, they're wasting the time, eh?
kuna pesa ambazo ninaona uliachiwa kwa simu.
Ziko sasa hapo nitazi transfer.
Haya, ziweke kwenye akaunti ya simu ya bank. Leta simu yako weke hizo pesa.
Sawa.
Yeah.
Huyu akupe uweke hizo pesa tusipoteze wakati.
Itakuwa ni jambo la heri sana na itakuwa ni funzo kuu kwa watu wengine ambao wanatenda maovu.
Wacha tusikie huyu ako na lipi la kusema la mwisho, kwa sababu wamesema kwao ni wachawi, ili na sisi tupate kusikia ni yapi ambayo wako nayo kusema.
Ehe. Aha, unajua inaweza ikabadilisha mtu mwingine na inaweza ikaguza mtu mwingine ambaye anatenda maovu kama hayo, pengine kubadilika, pengine akawa Mkristo, akawa Muislamu ama akajiunga na kikundi chochote kile ambacho kinatumikia Mwenyezi Mungu.
Unasema vipi?
Naomba msamaha ya kwanza kwa ukweli mamangu anakuanga mchawi. Kwanza leo tutaenda kubadilika. Asanteni sana. Ni hayo tu.
Tunashukuru sana. Tunashukuru Lanes kwa kuwa ulikubali kutusamea. Tunashukuru sana. Tunaomba msamaha, tusamee. Tumeshukuru kwamba wewe uko na roho ya utu. Tunashukuru sana. Kwa daktari wako tunasema asante pia. Tunashukuru.
Huyo dada ameomba msamaha sana kwa kweli.
Na huyu aliomba msamaha kwa sababu aliweza kuona mambo vile ilivyo, sio rahisi.
Msamaha ambao ameomba sana sana sana.
Sasa mimi nasubiri uweze kumpea huyu akuwekea akaunti ya pesa,
You know, I can't share my account to anyone. But allow me to have it.
Je, laiti wangelijua yale yanayokuja kutokea.
ndivyo wangeweza kufanya haraka.
Ishaingia.
Wait, I have to check it.
Kwa sababu pia kwa shetani kama kungekuwa na macho ingine ya kuona ambacho kinachoenda kutokea, natumai yani wangekuwa washarudisha kitambo sana.
Naingia.
Finally. Thank you so much, my doctor.
Pata yote.
Finally.
Kila kitu imewezekana.
2M from the bank account. KCB Bank. Thank you so much. The work of my doctor.
Asante daktari. Asante kwa kazi yako daktari.
See. See.
Asante, asante.
Thank you so much.
Asante.
Thank you so
Mimi nashukuru,
Asante
much, my doctor.
naomba msimame,
kabisa daktari.
Thank you so much.
Asante.
sio na wasiwasi msichana wangu.
Asante, asante daktari.
Thank you. Thank you so much, my doctor.
Simama tu, simama juu.
Thank you.
Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, unajua tunapofanya kazi
Mimi naweza pumua sasa.
Furaha kweli, ni furaha.
I can leave now the idiots to enjoy their life.
Ni furaha sana.
I don't have anything to waste anymore.
kuliko kupoteza wakati.
Yes, my doctor.
Pita, sisi tunaondoka na siku ingine
Ubaki mahali yako.
Fine.
usirudie makosa kama hayo.
Thank you so much.
Makosa kama hayo inakuanga vibaya zaidi.
Asante shemeji.
Pita, makosa kama hayo ukirudia kwingine utakutana mbaya.
Uko na roho nzuri.
Tumejifunza mengi kwa hii.
Unajua tungeweza kuchukua pesa. Sasa unajua sikushirikishwa. Na sasa sijui itakuwaje.
Tutaongea kama familia. Tutaangalia vile tutafikia kwa kina shemeji. Please tuombe msamaha tuone venye tutaweza kuendelea mbele. So unajua kila mtu hapa ni binadamu na wote tunakosea, lakini tumekubali nitaangalia vile tutasaidiana. At least ndugu yangu vile vitu alikuwa ametumia sana nimerudisha karibu nusu yake, so usijali shemeji, tarudisha ile zingine na mambo itakuwa sawa, itakuwa shwari.
Keep going. Yeah, I don't have time to wait for that. So
Lakini huyu ako na roho nzuri sana.
Sasa mimi nashukuru sana kwa uaminifu wako na kutukaribisha.
Yeah.
Na sisi hatupendi kupoteza wakati. Msichana wangu umepata kile ambacho tulikuwa tunafuata na tunataka tuweze kuondoka.
So Kevin,
as much as can stay.
asante sana kwa ukarimu wako
You can have your own
Mbaki.
na Mungu azidi kukubariki.
You can flash.
Haya, sawa.
Funzo kwenyu.
Mtabaki salama na mbadilike, mbadilike zaidi, kwa sababu msipobadilika adhabu itakuwa kali zaidi.
Naona wachawi.
Wow, so imekuwa ndivyo.
Msichana wangu, ni kitu cha haraka tu kupoteza wakati.
Yes, my
Tunapoteza wakati wa nini? Tunapoteza wakati wa nini? Na hiyo kitu ambacho nitakwambia ni lazima tuweze kuzingatia, na umepata kila kitu.
Yes.
Yeah.
Thank you so much.
Na mimi nafurahia sana kuona kwa hiyo wakati, na mimi sina lingine la kusema, na tunazidi kufanya kazi, na natumai umepata kila kitu.
Yes, my doctor.
Na vile uliniambia nakuja kutembea nyumbani kuona wazazi, kuwafungua mambo moja mbili tatu, kuwabariki na kuwabariki, kuwafungua mambo ambayo nimefunga.
Karibu daktari.
Yeah.
Nitatembea pale, nitapanga siku, nitakwambia.
Yeah. Welcome so much.
Nitatembea mpaka pale tuweze kukutana na wazazi na tupangane.
Yeah.
Hatimaye utaenda kufanya kitu ambacho nakutakia safari njema, na utafanya kazi nzuri. Hizo pesa zikusaidia na unazibariki.
Yeah.
Thank you so much.
Ufanikishe chochote ambacho unafanya, hatua ambayo unakanyaga ibarikiwe. Na ubarikiwe kabisa, na Mungu akutangulie kwa kila kitu.
Mungu akuwe mbele.
Nitakuwa na wewe ukiwa na tatizo lolote nipigie simu, na
Amen.
Yeah.
mimi nashukuru kwa uwepo huu, na kila kitu kitaweza kukaa sawa.
Thank you, my
Amen.
Usiwe na wasiwasi, na nashukuru.
doctor. Thank you so much.
Amen.
Ukuwe na amani, nakutakia.
Amen.
So sisi tunabaki, nyinyi endeleeni pale kusafiri.
Thank you so much, Bi Kenya.
Unasemaje? Uko na lipi la kusema?
Hey, thank
Kwa sababu kila kitu chako kimeenda vizuri na niko na furaha sana kwamba furaha yako
you know what? Sure.
Tusonge hapa kidogo, kuna kitu nataka ambie fans wasikie.
imerudi. Aha. Aha.
Nataka asonge, songa hapa kidogo.
Kwa sababu unajua lazima akuwe na maneno.
Na kuna kitu nataka aweze kuambia watu ambao wanatazama, kwa sababu wajue mambo ambayo yanaendelea na kwa kulingana vile kazi inavyofanya.
Aha. Yeah.
Yeah.
Ili wakaweze kusoma na wajifunze kutokana na ile. So
Ni nini ambacho ukaambia wale watu ambao wanatazama historia, kwa sababu mambo ambayo wanaona, na ni nini ambacho hii shida ambazo umepitia kutoka kule, waambie kitu.
Okay. Kulingana na vile kumeenda, I can say with time everything is going to be well. And for sure, thank you so much, my doctor, for standing with me. Since the first day that I saw you from YouTube with the Bi Kenya, I had encouraged from the work that you have been doing previously. I had also like, why should I not try? Why don't I try also? So that you can save my life, you can save everything for me. So actually, the doctor is, you're the best for sure, because as you can see, I have gotten everything. This I have the logbook here, plus the money I have received. So that's, I can tell the people who are passing the same story, like to have patience, to seek help. They can find other people who can help, like doctor also. Yeah, thank you so much, my doctor.
Okay, nashukuru.
yeah.
So sisi tutasubiri pale. Kijana, nashukuru sana.
Haya.
Nitakuja kutembea nyumbani na mtusubiri pale, wacha tuongee na
Karibu, karibu daktari.
Yeah.
fans kidogo, tusikie nini ambacho wanataka kusema.
Nimeshukuru.
Yeah.
Nashukuru pia.
Nimeshukuru.
Haya.
Let me check my car, my doctor.
Mbarikiwe.
Yeah, okay.
Okay.
Usiwe na wasiwasi, uko sawa.
Check on it.
So kijana wangu, umeona vile mambo imeweza kukua, tunafurahia sana.
Yes.
Na kijana wangu umeona vile mambo imekuwa, msichana wangu amefurahia na amefurahia sana, umeona amefurahia zaidi.
Amefurahi zaidi.
Na mimi kitu ambacho nitasema, nashukuru sana wale ambao kuna matatizo kama hayo, ukitafuta pale wataweza kupata usaidizi ambao ni sahihi kabisa.
Ni kweli.
Na tatizo ambalo unapitia nini ni moja mbili tatu, kila kitu kitakaa sawa.
Kitakaa sawa.
Ndio ambacho nitasema, sisi tupo tunafanya kazi, tunazidi kupambana, na msichana wangu amekuwa mtulivu na kila kitu kimeenda sawa.
Ni kweli.
So mimi nataka uweze kuongea na fans kidogo, na mimi nashukuru kwa uwepo wako, na uwe na tunakusubiri pale.
Yeah. Na mimi nashukuru. Yeah.
Nashukuru sana kwa bidii yako, tunakusubiri pale.
Nashukuru sana daktari.
Uwe na wakati mwema.
Haya. So mmeweza kuona vile ambavyo mambo imeenda. Niko na furaha ndani ya moyo, na kitu cha muhimu zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wake na kutupea sisi hekima na busara za kufanya kazi kama hili. Na kile kitu kingine ambacho ningependa kuambia, natumai umejifunza Mambo mawili au matatu au yale mambo ambayo umenyakua pale, wewe ndo unajua. Na kama umeweza kufanya hivyo, nakushukuru zaidi. Umeweza kuona vile story yake Lanez vile imeenda kutoka mwanzo mpaka hitimisho, kwa sababu wanasemanga kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho, lakini mwisho wake Lanez umekuwa mwisho wa mafanikio, mwisho wa furaha, na umeweza kuona kweli ukiwa na roho nzuri na roho ya kusaidia, na ukiwa wewe ni mcha Mungu, umeona Lanez ameweza kuwasamehea wote licha ya yale ambayo waliweza kumfanyia, kumtendea maovu, hata walikuwa wanajaribu kumwangamiza, kumuua, lakini hayo mambo yote walikuwa wanafanya, Lanez ameweza kuwasamehea. Hilo ni jambo la heri sana na ni jambo la muhimu sana kwetu sisi ambao tuko hapa nje tunaona, ili tukaweze kujifunza funzo kutokana na hilo, na ni vizuri sana na washukuru sana. Tuendelee kufuatiliana, tuendelee kuzungumza na tuendelee kuinteract with Bi Kenya. Everything will be okay. And kama haujaweza kusubscribe, I request you ukaweza kusubscribe, finya kengele kwa kupata habari zetu zinapoenea pale katika channel yangu katika YouTube. Na asante sana kwa wakati wenu. Tuweze kuonana in the next story, tujue who is next. Will it be a he or she? Bi Kenya loves you all and feel home whenever you watch me. Thank you.